Wako wengine wanalalamika lalamika, wanasema tunawanyanyasa, iji haki za binadamu, ati kwa sababu tunawatangaza hadharani. Kwa hiyo wao walikuwa na haki mno kuwaibia hadharani Watanzania. Waliwaibia Watanzania hadharani, lazima tuwatangaze hadharani.
Yo, nilikuwa mheshimiwa wizara ya serikali, alopinga nilofanya limwagiwa tindikali, fedha za umma nitawanya maisha ya kifahari, visivyo na kitu kidogo mimi sivikubali. Nikawa na route kila wiki ya Ulaya, kwenye ndege nimebeba magendo huku Malaya. Vipesa vya TASAF nilivitumbua, aloleta kidomo kwenye sekta nilimvua, alokuja kuomba kazi nilimwomba rushwa au ngono. Hata ndugu nilishindwa kuwashika mkono, mwekezaji nilimweka kinyume na mkataba, wananchi wangu wanakufa kwa viroba. Kijiji kwetu sendi tena mina town, wazazi wadogo ndugu na matambara magaun. Walokok nilikila sambaza miwaya bila kutumia mpira, wanangu kuspendi bata za Nike na Fila. Kigogo Ubungo mindo master drug dealer, nikatumbua michango ya majanga ya Kagera. Nimedhulumu maskini hoi mahikari, wenye shida nyingi magonjwa na vibatari. Nilielekeza fedha ya miradi hewa, niliongeza idadi juu ya mishahara hewa. Mindo chanzo cha Makonda kumpushi Warioba, nilitakima mapato ya kivuko cha Bukoba. Mimi ndiye niliamuru kusambaratishwa uandishi hadi kifo cha Mwangosi, kisa demu nikapiga marufuku isichezwe tena nyimbo ya Wagosi. Kuwaza wala kuwazua wora next, iwe mbwai kwako bora kwangu iwe best. Epa nilikwepo, escrow nilikwepo, yarichi nilikwepo, na nusa wapi upepo. Kumbe nilikuwa jipu. Nimetumbuliwa jipu. Kumbe nilikuwa jipu. Bye bye, rushwa bye bye, ufisadi bye bye. Nimetumbuliwa jipu.
Yule yoyote atakayejaribu kutukwamisha tutambomoa.
Yeah. Niliuza vito vya nchi kama meno ya tembo, nikavusha dawa za kulevya, dili za magendo, tenda zote za wizara, miradi na barabara. Nilivunja nyingi dara ili nikamate jala, hushibadili nyara kuntu za wizara, mindo chanzo cha mlipuko ya mabomu ya Mbagala. Niuza vyanzo vyote vya madini na nishati, niliuza hewa ya Shengena, udongo na miti. Mindo sera ya rais tu Dodoma nilipinga. Nilihushi zile nyati zilizopotea Iringa, twiga za kule Mafinga, msitu wa kule Mbinga, mafuta ya kule Pemba. Mindo niliuza scraper ya bandari ya kule Tanga, nimefunga masikini Segerea na Ukonga. Mambo ya msingi mimi naweka ya kikuda, nilifinya fedha ndege wizara na rada. Akaunti za siri kote nchi za Uswizi, homu na nchi yangu ni magofu ya Uswazi. Sikuwa na chembe hata ya huruma ng'o, wanangu maklabu wanavozimwaga do, wamlala hoi ana njaa tumbo so. Ruzuku ya nchi nilisha ila before, huduma niligawa kwa undugunization. Viwanja vya umma nimeuza malocation, mihuri saini sikufanya calculation. Magari ya umma nilidilisha kwa bosheni. Uchafu wa sura na roho kwali na stahi, kutumbuliwa kama jipu sitofurahi. Kama razi liko wazi litumbue mzee, bila ganzi bila chozi likamue msee. Kumbe nilikuwa jipu. Nimetumbuliwa jipu. Kumbe nilikuwa jipu. Bye bye, rushwa bye bye, ufisadi bye bye. Nimetumbuliwa jipu.
Yule yoyote atakayejaribu kutukwamisha tutambomoa.
Sikuamini siku moja itakuja kuwa true. Baada ya uhakiki ofisi wizara kuu, siajika speaking na loss ya matrilion. Sikuwa na triki ya kurudisha mabilioni. Uoga mhemko mara nikapata stroke. Akaunti za benki zote zimekuwa block. Nilofanya nao dili jana leo hawanitaki. Nyumba ya umma imefukuzwa nilimoishi kwa usimamizi wa bereta na polisi. Magari, mashamba, vibali nimenyang'anywa. Kama kuchafuka kwa hili nimechanganywa. Nimebaki empty, sikujenga nyumba, sina hela ya kupanga. Nalikumbuka sana lile life la upanga. Mami dadi nililia kwetu kama majalala, nika escape kujificha kwa makonde wa Mtwara. Maisha yamechange, ninachoma vya ukucha, sina hata guta, vichochoro najificha. Kila gazeti skendo zangu zimesupply, nikikutana na jamaa naona soni, niliwakaushia pindi ni madarakani. Wapo na mandinga, wapo na majumba, Koni imechenji mitaa na omba omba, watoto maskini leo ndiyo matajiri, watoto matajiri jana leo masikini. Nalikuwa jipu kweli sikatai mzee, hii adhabu ni style tumbue mzee. Niliuza ngada kokaini mihadarati, nilitembelea vogi leo sina bati. Jinsi ilivyoendesha wizara kaya nyumbani, leo nagongea vichungi fegi jamani. Mheshimiwa nipe dili hata ya ukuli, japo nimekiri nilofanya hayakuwa mazuri.
Kwa hiyo kama ni haki za binadamu, ziko haki za binadamu tu kwa matajiri waliokuwa naiba. Haki za binadamu kwa hawa walioibiwa hakuna haki. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hawa wanaowatetea nao ni majipu, nao tutaanza kuwafuatilia.